Bwana Yesu asifiwe. If you are in the house and you know that you are a woman, know that you are a woman of purpose. Bwana Yesu asifiwe. Even if you are a man in the house, know that the woman that you are having there in your house as a wife has a purpose. Bwana Yesu asifiwe. Because the Bible says in the book of Proverbs, chapter number 18, verse 22, that whoever finds a wife finds a good thing and finds favor before the Lord. So meaning that if you don't have a wife, you don't have a favor. So it's through that wife, that woman that is in your house, that brings favor in your life. So if you are having a woman in the house, or if you are having a woman, know that you are having a treasure. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke atakupa kibali machoni pa Bwana. So know that you have a woman, and a woman of purpose. We are created for a reason. God knew you before you were created. Bwana Yesu asifiwe. And God has a purpose in your life. Bwana Yesu asifiwe. God created women with a special qualities and characteristics. Yes, He has a specific purpose for us all. This message encourages women to embrace their godly given purpose, reminding them that they are fearfully created, deeply loved, and empowered to overcome obstacles. Bwana Yesu asifiwe. Know that women in the house, you are loved. That is why you are celebrated internationally. Bwana Yesu asifiwe. If you are not loved, you cannot be celebrated. Yeah? Get me right. You are celebrated because you are loved. You are celebrated because you have a purpose in life. So open with me in the book of Esther, chapter number 2, verses number 5. Thank you so much for scripture reading. I'll be picking some scriptures as we go by. Let me read the book of Esther, chapter number 2, verses number 5. Kama tumepata tuseme amen. Ningeomba tuende pamoja. Tumepata. Now at the fortress of Susa, there was a certain Jew named Mordecai, son of Jair. He was from the tribe of Benjamin and was a descendant of Kish and Shimei. His family had been exiled from Jerusalem to Babylon by King Nebuchadnezzar along with King Jehoiakim of Judah and many others. This man had a beautiful and lovely young cousin called Hadassah, who was also called Esther. When her father and mother had died, Mordecai adopted her into his family and raised her as his own daughter as a result of the king's decree. Esther, along with many other young women, was brought to the king's harem at the fortress of Susa and placed in Hegai's care. Hegai was very impressed with Esther and treated her kindly. He quickly ordered a Ya kwamba wewe umeumbwa na sababu. Wewe kama mwanamke nataka ujisikie kwamba umeumbwa na sababu. Bwana Yesu asifiwe. Haukuumbwa kwa sababu uko tu. Have you ever asked yourself this question? Like I have asked myself several times. Why am I here? What is my purpose? Have you ever asked yourself such a question? Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba ni kwa nini niko mahali hapa na ni kwa nini niko mahali hapa kwa maana gani? Siku ya leo nataka tupate jawabu ya kwamba hilo swali kama ushaijiuliza kuna jawabu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kwa nini unapatikana mahali ambapo uko? Kwa nini uko katika hiyo ndoa ambayo uko? Kwa nini unapatikana katika mji wa Nairobi? Na kwa nini uko mahali pale pale katika hiyo familia? Mbona uko mahali pale pale? Kwa nini ulizaliwa hapa Kenya na si Uganda? Kwa nini uko Dubai na sio Saudi Arabia? Kwa nini wewe haujazaliwa Amerika? God has a purpose for you. Bwana Yesu asifiwe. And today I'll be speaking about Esther. There are so many women in the Bible that God has used them for a divine purpose. And we have so many, but among the many, I've just picked two. And Esther will be the first woman that had a purpose in life. Bwana Yesu asifiwe. Esther has been used in so many ways in the Bible. She has been used as a savior. She has been used to save the nation. She has been used to bring out the beauty of women that we have. Bwana Yesu asifiwe. Na jinsi vile tulivyosoma katika kitabu cha Esther, tunaambiwa ya kwamba Esther, kulingana na kitabu hiki cha Esther, tunajua ya kwamba she was just a Jewish girl who was exiled and was raised by his cousin Mordecai. Na tunaambiwa ya kwamba Esther alijipata katika nchi ya Babiloni kutoka Yerusalemu. And we know that Esther was an orphan girl. Being an orphan girl, she was repositioned through exile. Bwana Yesu asifiwe. Now it comes a time whereby her Esther's name was exchanged to, she was Hadassah, she is also Esther. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaambiwa ya kwamba Esther Nataka nikwambie mtu wa Mungu, Esther wakati ambapo alishutumiwa yeye hakujua. Kuna hali ambayo unaweza kuwa ndani yake usijue God is going to reposition you. God can reposition you. God can reposition your position. God can change your place of work. God can change where you have been living. Just because he has a reason for you. Just because he has a better destiny for you. Bwana Yesu asifiwe. Kila sana, kila wakati tusikuwe tunanung'unika wakati ambapo kuna mabadiliko fulani. Tusikuwe tunanung'unika wakati ambapo kuna mabadiliko hata mahali pa position, hata mahali pa kazi, ukiona ya kwamba unabadilishwa. God has a reason for repositioning you. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa na sababu na maisha Bwana Yesu asifiwe. Hakuna aliyekuwa amejua kwamba Esther ni Myahudi. Wakati ambapo mfalme alikuja, wanaandaa karamu, na tunajua kwamba tunaambiwa kwamba Esther alikuwa amepata kibali kwa sababu she was so beautiful na alikuwa anapendeza sana. Na wakati ambapo hiyo wakati kulikuwa na sheria ya kwamba hakuna yeyote ambaye atakayeruhusiwa kuingia katika nyumba ya mfalme unless kama umepewa appointment. Lakini Esther risked it. Alisema ya kwamba even if I have to die, let me die. Even if I Unaweza kuinuliwa na hujui kwa nini uinuliwe. Uko mahali hapa kwa hii kanisa, Mungu ako na sababu kwa nini uko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa ni kwa sababu ako na sababu kwa nini uko mahali hapa, na anajua ya kwamba kupitia katika hili kanisa utainuliwa, kupitia katika hili kanisa utabarikiwa. Na huyu Mungu kupitia katika hili kanisa unaweza kuokoa hata jamii yenu, unaweza kuokoa familia yenu. Wewe uko na sababu kwa nini uko mahali hapa. Kila sana, kila wakati ambapo unajikuta uko mahali ambapo kuna baraka, jua ya kwamba Mungu ako na sababu ni kwa nini uko mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Esther alikuwa, Mungu alikuwa amemweka mahali pale na sababu. Mungu alikuwa na sababu ni kwa nini yeye akabadilia kutoka kuwa just a Jewish girl, just kuwa msichana ambaye ni yatima, kupatikana kukuwa yeye ndio mfalme. Mungu alibadilisha jina lake. Si mwaka huu Mungu abadilishe jina lako? Si Mungu akubadilishe jina lako mahali penye uko? Si Mungu akubadilishe kutoka kwa ile jina ambalo watu wamekuzoea? Unajua katika dunia hii kuna majina ambayo watu huwa wanazoea. Yaani kuna hali ambayo unaweza kaa ndani mpaka watu wakubandike majina. Bwana Yesu asifiwe. Kama yule mwanamke ambaye alitoka damu miaka 12, si yeye hata jina lake halijulikani, hata kwa Biblia halijulikani. Ni kweli ama sio kweli? Kwa hiyo kuna hali ambayo unaweza kaa ndani yake mpaka wanadamu wakubandike majina. But today, Esther from an orphan girl, she was changed her name, akakuja akakuwa yeye ndio Queen Esther again. Bwana Yesu asifiwe. Today I want to declare in the name of the Lord that may your name be changed in the mighty name of Jesus Christ. Jina lako liweza kubadilika mara nyingine tena. Bwana Yesu asifiwe. Esther aliweza kubadilishwa jina, yeye akakuwa mfalme. Kupitia kubadilishwa kwa jina lake, kupitia kwa kuwa reposition kutoka katika jamii yake. Esther tunakuta ya kwamba yeye ndiye anaokoa katika jamii, anaokoa jamii hili la Wayahudi. Jamii ya Wayahudi ambayo ilikuwa inataka kuangamizwa. Tunakuta ya kwamba Esther ametumika katika njia ya kipekee. Esther akiwa na mwanamke, nataka ukiwa ni mwanamke huyu ufurahi katika Bwana, kwa sababu Mungu amekuumba na sababu. Bwana Yesu asifiwe. Lile shimo ambalo Haman alikuwa ametengea wana wa Wayahudi, ni hapo hapo ndipo Mungu aliweza kuangamiza Haman. Bwana Yesu asifiwe. Today, kama kuna jambo lolote katika maisha yako ambalo limesimama kama Haman, limesimama kama mlima, najua ya kwamba Mungu anachukua usukani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu analishughulikia. Hallelujah. You just have to stand out and overcome the fear that is in you. Hizo obstacles, the doubt. Mungu anaweza kukupatia talanta ya kufanya kitu fulani, na hiyo talanta Mungu amekupatia na sababu. Amekupatia hiyo talanta ikaweza kukuinua na ikupeleke mbali, lakini just because of fear utasimama tu ukiwa hivi, unajiuliza, mimi naweza kweli? Watasema namna gani? Nataka nikwambie kwamba usijiangalie the way you are. Simama kama mwanamke, simama kama mtu wa Mungu, ukijua kwamba Mungu ako na sababu ni kwa nini wewe amekuweka kipawa hicho ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekupea ujuzi fulani wa kufanya kitu fulani. Fanya kwa ustadi. Tunaambia kwamba do everything diligently. Na Mungu kupitia katika hiyo talanta ama kipawa chochote, Mungu anaweza kuweka katika position nyingine yoyote. Bwana Yesu asifiwe. You have a purpose in your life. God has a purpose for you. God has a reason as to why you are born. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie kwa mtu mwingine. Huyu ni Esther ambaye nimezungumzia. Nataka tuangalie briefly kwa Rahab. Rahab. Fungua nami katika kitabu ya Joshua. Joshua chapter number 2. Nataka tusome mstari wa 8. Biblia inasema hivi. Before the spies went to sleep that night, Rahab went up on the roof to talk with them. "I know the Lord has given you this land," she told them. "We are all The supreme God of the heavens, above the earth and below. Bwana Yesu asifiwe. Napoangalia katika mwanamke huyu ambaye ni Rahab. Rahab anajulikana kama kahaba, as you know, as a prostitute. Na unajua kwamba ukiwa na sifa kama hiyo, hata utambuliki, hata ujulikani, hata katika jamii unadharauliwa. Lakini tunakuta ya kwamba huyu Rahab ambaye alikuwa ni mwanamke kahaba.
Nikamtext, "I am Florence, the woman you spoke to yesterday about the arrears, about the joining of the university." Akaniambia okay. Bwana Yesu asifiwe. So wakati ambapo nilikuwa natembea tu nikisema, "God, you have already connected me to the right person. You have already connected me to the right person. Lord, intervene. Lord, intervene. Lord, intervene." I kept on praying. Kesho yake nilipigiwa simu, ilikuwa saa 8 nikiwa kazini. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo nikaambia tajiri yangu, the boss was not around, but the mother was, the lady was around. I told her, I have got an emergency. Kwa sababu niliitwa katika ofisi mahali pale kwa mheshimiwa.